Sasa ndugu zangu, naomba mnisikilize kiumakini. Nimekuiteni hapa kwa mjumbe wa nyumba kumi, nadhani mwenyewe mnajua mjumbe wenu. Sipendi kuhangaishana, sipendi matatizo. Naamua leo kesi hii. Baba, una matatizo makubwa sana kwa mke wako. Mke wako unamruka viunzi, unaenda sehemu zingine hizo, unaenda kutafuta matatizo. Baba, sitaki tuongee sana, tubadilike.
Sawa, nimekuelewa.
Nampa nafasi mama, umsikize maneno yake anavyoongea. Mama, ongea.
Mimi mjumbe, kama nilivyoanza mwanzo nikakwambia, huyo hapo anadeti na Mariamu. Mariamu na bwana, nafikiri unamjua.
Ndio, ndio. Nami nalijua.
Huyu bwana nyumbani haachi chochote. Yaani haachi chochote, anavyoamka ndio hivyo hivyo anavyoenda huko. Napopata taarifa, navyoletewa taarifa, naambiwa kule anapeleka unga kiloba, anapeleka misamaki sato hizo anapeleka huku kwetu, anatuacha hivi hivi, na maana anategemea sisi tukanye povu.
Ndio.
Mimi nina watoto na hapa nilipo nina ujauzito wake, eh?
Toba.
Da, kujua mjumbe, tatizo mke wangu anasikiliza sana maneno ya watu, anashindwa kunielewa.
Sio unasikiliza maneno ya watu, kwani ni uongo unaoyafanya?
Basi tufanye yaishe.
Unaona unajificha, lakini watu wanakuona. Mume wangu, kwa nini unashindwa kuniheshimu?
Lakini sasa huyu tayari kashashuka na kashajua makosa yake. Cha msingi mimi ninachosema ni kitu kimoja hapa, naweka suluhisho la kuelewana mtu na mke wake, ili muende mkalee familia zenu. Mtoto anahangaishwa hangaishwa tu, mara kapelekwa huko, mama mnagombana tu kwa sababu ya Mariam Mabwana. Why Mariam Mabwana yeye nani?
Mimi
Ehe, unasemaje?
na nimekuja hapa kushtaki, sitaki magonjwa nyumbani, na ndio maana nikatoka hapo.
Ndio.
Mara nyingi mara kibao nishamweleza mume wangu, lakini mimi hataki kunielewa.
Mimi mbona nakuelewa sana mke wangu, haya maneno tu ya watu.
Unanielewa? Ungeenda kwa wewe Mariamu, unajua kabisa Mariamu ana wanaume so
Basi usiende juu mama, usiende juu. Cha msingi baba, mimi nimemuelewa mke wangu.
Sasa
Yaani anachosema anasema hivi, Mariamu unaenda kumnunulia kiroba cha unga, anakula, anaenda chooni, anaangusha mizigo. Hawa wanunuliwe kiroba cha nini? Cha sabuni, wanye mapovu.
sabuni.
Badilika baba, sio maisha hayo, lea familia yako.
ah, nimekuelewa mjumbe wangu, nimekuelewa.
Mpe mkono mke wako mumbane samani.
Kabla hatujapeana mkono, mjumbe, nimekuja hapa kukwambia, nikamkuta na huyo Mariamu, ama zangu ama zake, mimi taenda polisi au taenda
Ndio. Majumba ya serikali, majumba ya serikali.
majumba ya serikali, utakuja kunitoa, aidha utakuja kunitoa yeye.
Imeisha hiyo.
Nakwambia kabisa, sitaki lawama. Au huyo Mariamu bwana nikamuona na mume wangu hii.
Sasa mpe mkono kwanza, mpe mkono.
Yaani hapa achague Mariamu au mimi.
Haya, mpe mkono.
Mimi nampenda mke wangu, mwenyewe unajua mke wangu,
Unaona bwana, mtu anakupenda, mpe mkono mama. Mbele ya mjumbe wa serikali utakuona wewe ndio mkorofi, wakati mimi na letu moja.
si unaona mambo yake alivyo. Mimi nakupenda sana mke wangu, ndio.
Sasa cha msingi mnajua hapo, chukua nini mkaongee nyumbani kwenu, mulee watoto zenu.
Basi sawa sawa, tunashukuru sana mjumbe.
Haina shida hiyo.
Haya mjumbe, tunaenda.
Sawa, haina shida hiyo. Watu mnapendana bwana, msihangaike bwana, mnataka nini?
Huyu ndio anahangaika hangaika.
Maisha hiyo.
Basi baba Mariamu.